Asante wapendwa, nafasi nyingine tukaweza kutafakari kuhusu upendo wa muumba wetu na katika sehemu hii nitaweza kuweza kufikiria pamoja nawe kuhusu Mwokozi wetu katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 19, ambapo aliweza kusema kwamba vitu vyote ni safi na aliweza kutakasa vitu vyote. Alimaanisha vipi Mwokozi wetu kwa kusema ametakasa vitu vyote? Kwa sababu wakati Mwokozi wetu alitakasa vitu vyote na kusema vitu vyote ni safi, kuna watu waliweza kuingiwa na kasumba ya kusema kwamba nguruwe ingie katika biashara na ikaendelee kuuzwa, watu wakakula nyama ya nguruwe kwa sababu haina shida. Lakini la hasha, wanasayansi wameweza kuonyesha ya kwamba nguruwe inayo mdudu fulani ambaye anaitwa trichina, na huyu mdudu mtu anapokula huu mdudu ulioko ndani ya nguruwe, nguruwe zote ambazo hakika zinayo hiyo gene ya trichinae na mambo mengi zaidi. Ukiweza kutazama mambo kuhusiana na afya, nguruwe si mnyama ambaye anayestahili kuliwa. Na hivyo ningependa tukaweza kuangalia Mwokozi wetu aliweza kumaanisha nini akisema akatakaza vitu vyote katika kitabu cha Marko 7:19. Karibu sana na tusome. Kasema, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakaza vyakula vyote. Hawajasema nyama, bali wamesema vyakula vyote. Watu husoma andiko hilo moja na kuweza kusema kwamba wanyama wale najisi ambao walikuwa wamekatazwa katika kitabu cha Walawi 11 na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 kwamba ziliweza kutakazwa. La hasha, wapendwa, hebu tuweze kuelewa ni jambo lipi hili Mwokozi wetu alilofanya au alilotakaza. Mstari wa kwanza katika hicho kitabu cha Marko 7 tunaona, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa hivyo Mwokozi wetu hapa alikuwa akiongelea kuhusu unajisi wa kutonawa mkono kabla ya kula. Kwa hivyo chakula kiliweza kutakaswa, si kwamba lazima uweze kunawa mikono ili ukaweze kula, kwa sababu kuna mafundisho ambayo ilikuwa ikiendelea kwa wale wazee wa Kiyahudi kwamba ukikula chakula kama hujanawa ni najisi, wala si wale wanyama ambao Yahweh alisema kwamba ni najisi kwako. Hebu tusome katika kitabu cha Isaia 66 mstari wa 17 na tuone kama Mwokozi wetu anasema vipi ama muumba wetu anasema vipi kuhusiana wale ambao wamekaidi hii amri au hii amri ya kutokula wanyama ambao ni najisi. Kuna wale ambao wamekaidi, wametakasa wenyewe wakisema ni Mwokozi alitakasa, na wasaizi nguruwe imeingia katika biashara, kama jinsi tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 2 ni kwamba Babeli imeweza kuwa maskani ya ndege ya kila roho mchafu na wafanyabiashara wameweza kupata utajiri kwake. Nguruwe imeingia katika biashara. Ukikuza nguruwe ina pesa sana na wengi wanajitajirisha kwa jambo hilo. Hiyo ni mojawapo tu, kuna mambo mengi zaidi tunaweza kuzungumzia, lakini hebu tukaweze kuona muumba wetu anasema vipi kwa wale wanajifanya wanatakasa, kwa sababu muumba wetu hajatakasa, hajatakasa wale wanyama, bali kile kitu Mwokozi alitakasa ni tofauti sana na kile ambacho Watu wengi huwa wanasema siku hizi kwamba mkule nguruwe haina shida. Hebu tuone katika neno la Mungu wetu Isaya 66 mstari wa 17 ikasema, tuanze mstari wa 16. Kwa maana Yahweh atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Yahweh watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Yahweh. Kwa hivyo Muumba wetu anasema atateta na wale ambao wanajitakasa na kula nyama ya nguruwe na panya. Ni watu wanajitakasa, wanaombea nguruwe, wanakula. Lakini katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 4 na wa 5 tunaelezwa kwamba Timotheo ni wa kwanza 4, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaona kwamba watu watajitenga na imani ya kweli wakaweze kusikiliza roho zidanganyazo. Na mstari wa 5 tunajifunza kwamba, mstari wa 4, kwa maana kila kiumbe cha Yahweh ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokelewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno na kwa neno la Yahweh na kwa kuomba. Kwa hivyo kila kiumbe ambacho Yahweh alisema kiko sawa, hicho mtu asikuje kukuambia usikule nyama, kama jinsi wale ambao wamefunzwa na huyu mwanamke aliyekuwa akiitwa Ellen G. White kwamba msikule nyama. Taona katika mstari wa kwanza tukianza kusoma, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Muumba aliviumba vipokelewe kwa shukurani na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Kwa hivyo kuna wale wenye imani ambao wanajua hiyo kweli kwamba nguruwe ni najisi, hiyo usile. Kuna wale ambao wanafahamu hayo maneno katika kitabu cha Walawi 11 na Kumbukumbu la Torati 14. Kwa hivyo hayo ni machukizo ambayo watu wanafanya, na Muumba wetu tunaona anateta na wale watu ambao wanajitakasa na kula nyama ya nguruwe na panya. Tuliona pale kwamba katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 19 tukaweza kuona Mwokozi wetu alikuwa akizungumzia unajisi wa kunawa mkono. Hebu tuone katika kitabu hicho cha Marko tunazidi kuelezwa vipi kuhusiana na huu unajisi na jinsi Mtume Paulo aliposema kwamba mkienda sokoni kula kile unachopata sokoni, hakumaanisha watu waweze kukula wanyama najisi ama nguruwe na panya. Wapendwa, Paulo alikuwa akipingana na mafundisho ya wanadamu ambayo ilikuwa ikifundishwa na wale wazee na Mafarisayo na Masadukayo, wale ambao walikuwa kinyume na neno la Muumba wetu. Hebu tuendelee mstari wa 3, Marko 7 ikatueleza, kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na Masadukayo wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila kwa mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure kwa kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo tunaona kwamba ile unajisi ambayo Mwokozi wetu alikuwa akizungumzia ni mafundisho ya Mafarisayo. Tuonane katika sehemu ya pili.
Kuweza kutazama ni unajisi upi Mwokozi alikuwa akizungumzia.
YSM TV,